Naam, huo mwana michezo na mtazamaji wa Mlacha Media, karibu sana tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo, na ikiwa zimesalia siku chache tu dirisha la usajili kwa hapa nchini Tanzania liweze kufunguliwa, vilabu mbalimbali vinaendelea kutafuta wachezaji ambao dirisha tu pindi litakapofunguliwa basi wanaweza kuwasaini na kuwaingiza moja kwa moja kwenye mfumo ili waendelee au waanze kutumikia vilabu hivyo. Na leo nipo na taarifa zinazohusiana na klabu ya Dar Young Africans. Miamba hawa wa nchini Tanzania, mabingwa wa kihistoria kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Na taarifa yao ni kuhusiana na tetesi za usajili ambapo wanahusishwa kutafuta saini ya mlinzi wa kulia ambaye anakipiga kunako klabu ya kumrazi anayekipiga kunako klabu ya Singida Black Stars, miongoni mwa mafulbeki ambao ni bora kweli kweli. Kama tunavyojua eneo hilo kwa hivi sasa lina changamoto kidogo, ambapo eneo hilo anacheza Yao Kouassi Attohoula pamoja na Kibwana Shomari ambaye ameonekana kukosa nafasi kabisa kunako klabu hiyo. Na Dar Young Africans moja kwa moja wameenda kupiga hodi kunako klabu ya Singida Black Stars na mambo yameonekana kwenda vizuri kabisa. Na mimi nipo na taarifa nzima zinazohusiana na usajili huo wa beki huyo wa kulia. Ni miongoni mwa mabeki pia ambao wamepita kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo, na utakuwa unapata taarifa zote kwa uzuri zaidi, hasa tetesi za usajili katika kipindi hiki. Na kama nilivyokuambia ni kwamba inaelezwa beki Israel Mwenda anakaribia kujiunga na Dar Young Africans na mazungumzo yake na uongozi yatafanyika ndani ya masaa 24 kutoka sasa, huku dili la Kelvin Nashon likiambatana na dili hili. Israel mwenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi uwanjani anatazamwa kama mpango mbadala wa Yao Attohoula ambaye amekuwa akisumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara. Na Israeli inasemekana kwamba yupo safarini kuelekea Dar es Salaam kwenda kukamilisha usajili wake kujiunga na miamba wa soka wa hapa nchini Tanzania, kwa maana ya miamba kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Hapa tunawazungumzia Dar Young Africans, wananchi hawa ukipenda unaweza kuwaita The Citizen. Kwa hiyo ni taarifa hiyo ambayo inahusiana na klabu ya Dar Young Africans. Hakuna ambaye afahamu ubora wa Israel Mwenda. Tunakumbuka Israel Mwenda alikuwa pia msimu uliopita akikipiga kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ni mchezaji ambaye licha kucheza kama beki namba 2, lakini pia ni mchezaji ambaye pia ana uwezo wa kucheza kama beki nambari 3 na akakupa ubora ule ule kama akicheza katika upande wa kulia kwa maana ya namba 2. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Dar Young Africans watakuwa wamepiga ndege wawili kwa jiwe moja, kwa sababu Israel Mwenda atakuwa pia akicheza namba 2, lakini pale pindi ambapo namba 3 atakosekana pia vile vile ana uwezo wa kuweza kucheza na kuhimili nafasi ya upande wa kushoto kwa uzuri zaidi. Lakini hii pia imetokana pia na upande wa kulia kwa upande wa Dar Young Africans ambapo wanacheza Yao Attohoula Kouassi kuonekana kama ni mchezaji ambaye anapata majeraha ya hapa na pale. Licha ya majeraha, lakini pia vile vile kiwango chake kimeweza kushuka tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita miongoni mwa mabeki bora huwezi kuacha kumzungumzia Yao Kouassi Attohoula ambaye alikuwa na msimu bora kweli kweli, lakini kwa msimu huu imekuwa tofauti kidogo kwani mpaka hivi sasa mchezaji huyo anaonekana kusuasua kunako klabu hiyo. Lakini kama nilivyokuambia ni kwamba kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote zinazojiri kunako viunga vya kimichezo inakuwa nakudondoshea hapa na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada, endelea kufuatilia.